Serikali ya Tanzania kwa venye imefanya utambulisho wa sisi sote tuwe wamoja kama wananchi wa Tanzania. Na tulikuwa mwanzo tulikuwa tunapata tabu kama tunaenda sokoni ni shida, kusajili laini penavyo ni shida, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunawashukuru sana. Sasa hii tuko na furaha kwa venye tumepata.
Najisikia amani sana kulingana na zoezi hili. Mwanzo ilikuwa tunanyanyasika sana, hatupigi kura, lakini zoezi hili lilipofika kata yetu tunashukuru sana. Serikali ya awamu wa tano ninaona manufaa sana, tena naishukuru kwa sababu imetuletea zoezi hili la usajili.
Magumu na hao, lakini ni watu ambao ni watiifu. Hakuna mchango aina yoyote iliyokuja wakashindwa. Kama ni nguvu kazi wanashiriki, kama ni michango wanatoa. Lakini sasa ile tu kabila, wewe ni mtu wa Kenya, wewe ni Mduruma, inatokea vitu kama hivyo. Ndio matatizo ambayo tunayapata. Lakini naamini kwa hili sasa hivi hata kuwepo tena hilo jambo. Tunaenda kuunganishwa kwa kitu kimoja. Na sisi viongozi tunashukuru kwa sababu wananchi wanaendelea kuwa na amani na serikali yao.
Katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki kuwa salama, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia idara ya uhamiaji imefanya marekebisho katika sheria ya uhamiaji, ambapo imeanzisha kibali maalum cha ukazi kwa wahamiaji walowezi, yaani migrant pass, kwa lengo la kuwatambua na kuwawezesha kuishi nchini kihalali. Pamoja na mapambano dhidi ya uhamiaji haramu, idara ya uhamiaji pia ina jukumu la kuhakikisha kuwa wageni wote wanaoingia nchini wanaishi na kufuata taratibu za sheria.
Serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli Dokta kwa kukubali kuendesha zoezi hili na kuweza kuwatambua wageni wote ambao hawana uhalali kuwepo katika nchi hii ili waweze kutambulika na waweze kufanya shughuli zao bila kubughudhiwa. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali zoezi hili kufanyike. Zoezi hili ni muhimu sana kwa wageni wote ambao hawana hadhi, hawatambuliki. Idara ya uhamiaji haiwatambui, idara ya wakimbizi haiwatambui. Sasa wamekuwa wakiishi kwa kujificha, lakini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema sasa wananchi hawa waweze kutambulika, na tunake mojawapo ni kulinda raia na mali zake. Niwaombe wananchi wote wa Mkinga, Tanga na Tanzania kwa ujumla, ambao katika mikoa 11 tutapitisha kwenye zoezi hili, basi muendelee kuzingatia usalama, muendelee kuzingatia sheria na matakwa ya nchi yanataka nini, ili zoezi hili liweze kuendelea kwa usalama na amani. Na hata baada ya hapo usivunje sheria ukasema kwa sababu una hadhi ya ukaazi utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi.
Usajili huu pia ni fursa ya kuondoa ubaguzi na kuongeza uelewa wa michango ya wahamaji katika nyanja ya kiuchumi, kitamaduni na kijamii kwa faida ya wahamaji na nchi inayowakaribisha. Kupitia usajili huo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania italenga kutoa uamuzi wa utambulisho na kutoa huduma za msingi pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi kwa wahamaji wanaostahiki.
Zoezi hili halina nia ya kuwaondosha nchini wageni watakaokuwa wametambuliwa na kuandikishwa. Hatuna nia ya kuwaondosha nchini, lazima hilo mfahamu. Ndugu wananchi na wakazi wa mkoa wa Tanga, nitoe rai kwa raia ya idara hii yetu ya uhamiaji na wafadhili waweze kushirikiana na wafadhili katika zoezi hili muhimu kuhakikisha kwamba zoezi la uandikishaji linakamilika katika mkoa mmoja kabla ya kuhamia mkoa mwingine, ili kuhakikisha kuwa hakuna mgeni atakayeachwa kuandikishwa katika zoezi hili. Na kwa kuwa zoezi hili lina muda maalum katika mkoa wa Tanga, mtatangaziwa linaanza lini na linakwisha lini. Muda ukiisha, wakihamia kwenye mkoa mwingine, Fursa itakuwa adimu tena. Kwa hiyo njoeni katika kipindi hiki ambacho tumepangiwa mkoa wa Tanga.